Karibu sana kwenye series ya Ifahamu Kweli, na ningependa kama wewe ni Muislamu hakikisha unasoma Qur'ani yako na ielewa, na kama wewe ni Mkristo hakikisha unaisoma Biblia yako na ielewa. Haijalishi ipo kwenye Kiarabu, jaribu kutafuta katika Kiswahili kwa sababu ilikuja kwenye Kiarabu ili usielewe. Na bahati nzuri teknolojia imerahisisha mambo by now, na kama bado umekaza kichwa chako, ninakuomba sasa uweze kusikiliza. Qur'ani 4:64 inasema, na hatukumtuma mtume yoyote ila iwe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na lao pale walipojiudhuru nafsi zao wangelikujia wakamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, na mtume akawaombea msamaha. Hapana shaka wangelimkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba na mwenye kurehemu. Kwa maana ya kwamba kumbe ili huyu Mungu aweze kupokea toba na kurehemu ni lazima kwenda kwa Mtume Muhammad. Si tunaelewana? Ni lazima uende kwa Mtume Muhammad ili huyu Mungu aweze kupokea, huyu Allah aweze kupokea toba na aweze kukurehemu. Kwa hiyo usipopita kwa Mtume Muhammad, it is impossible huyu Mungu kupokea toba. Ndo maana yake hapa. Hapana shaka wangelimkuta Mwenyezi Mungu, wangelimkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba kama wangepita kwa mtume. La, kwa sababu hawajapitia kwa mtume wakaombewa msamaha, wamemkuta sasa huyu Allah kwamba sio tena wa kupokea nini? Toba na kurehemu. So najiuliza sasa hivi by now, kwanza kabisa inakiri kwamba huyo Allah sio wa kupokea toba na wa kurehemu, ila kuna bosi wake ambaye huwa anamlainisha ndo anakuwa hivyo. What kind of God is that? Mungu gani huyo ambaye yeye sio wa kupokea toba? Kwa sababu sifa ya kawaida ya Mungu ni mwenye rehema. Yaani hashawishiwi na mtu ili awe na rehema. Si umenielewa mpaka hapo? Yeye ni wa rehema. Hawezi akasubiria mtume wako aje amwambie awe na rehema. Yeye ni wa rehema, na hakuna mwanadamu mwenye mwili ambaye anaweza akamshawishi Mungu afanye jambo fulani. Yaani ni sawasawa na ninaomba mimi nataka gari, alafu nikaona anipi gari, kwa hiyo nikaona sasa ngoja niende kwa mtume nikamwambie, alafu mtume anamlainisha huyo Allah ananipa gari. What kind of God is that? What kind of God is that? Huh? Kwa hiyo ni wazi by now ukijifikiria utagundua kwamba kwa sababu huyu Mungu alikuwa anasubiria huyo Allah, naomba nisitumie neno Mungu, huyo Allah alikuwa anasubiria huyo Mtume Muhammad awaombee msamaha wa watu. Sasa hivi wanaombewa msamaha na nani? Kwa sababu ni wazi Mungu wao hana toba, yani sio mwenye kupokea toba na wala sio mwenye rehema. Ili aweze kupokea toba na kurehemu, lazima waombewe msamaha kwanza hawa na mtume ili apokee. Manake yeye ni gaidi. Sasa Mungu gani huyo ambaye ni gaidi? So ni kitu cha kawaida kabisa, lakini utakuta mtu anasumbuka, anajiuliza. I'm telling you, huyo Allah ambaye yupo kwenye Qur'ani sio aliyefanya mbingu na sio Mungu. Na huyo Mtume Muhammad ni muongo. Hakutumwa na Mungu, alitumwa na shetani. Yeye ndo angewaambia huyo Allah alikuwa nani. So ni very very simple. I hope utakuwa umenielewa. Sasa endelea kusoma hiyo Qur'ani yako. Kama hujaniamini mimi, endelea kuisoma. Alafu kichwani utakuwa unaona kuna sehemu unafika unakaa unasema, what is this? Na ukitaka kushangazwa zaidi, nenda ukasome kuhusiana na sifa za pepo ya huyo Allah. Hiyo pepo ya Allah utagundua hiyo sio pepo. Yaani hiyo ni Sodoma na Gomora. Nikutakie siku njema.